Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Ni siku nyingine nzuri inayopendeza ambayo Bwana ametupa. Nami nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Basi na tuweze kwenda pamoja katika tafakari yetu hii ambayo leo tumekwenda kupewa katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu, sura ni ile ya 5 mstari ule wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mzuri na anatupenda. Ninampenda Mungu, ninampenda Bwana wetu Yesu Kristo, ninampenda Roho Mtakatifu kwa upendo wa pekee na wa ajabu ambaye siku zote amekuwa akiuonyesha katika maisha yetu sisi wanadamu ambao ametuumba. Unajua ni ngumu mtu kuelewa kwa sababu ya yale ambayo shetani ameweza kudanganya nayo macho, ile wanasema danganya toto, danganya nayo watu macho ya kwamba mbona hauna hiki, mbona hiki, mbona hiki kiko hivi. Alafu mtu anaona kama vile Mungu hampendi, Mungu hamjali. Mwingine mpaka anaenda kuomba na mwambia Mungu, kama kweli upo, mbona haya yananikuta? Walilia hata hivyo kina Daudi, wamelia hivyo watu kwenye Biblia wako waliolia hivyo. Sasa kwa sababu gani? Kwa sababu wakati huo ndio macho ya mwanadamu yameelekezwa kwenye vitu ambavyo ndio shetani anavitumia kuhubiria navyo macho yetu na mioyo yetu, kwamba kama Mungu yupo, kama Mungu kweli anakujali, kama Mungu kweli anakupenda, mbona hiki, mbona hajakupa? Sasa kuna siri hapo ambayo tunataka tujifunze leo. Naona Roho wa Mungu anataka kutushirikisha, ni kwamba Mungu hatembei kwenye vitu viharibikavyo. Hiyo ndiyo point namba 1 unatakiwa kuifahamu. Hatembei kwenye vitu vinavyoharibika. Vitu vinavyoharibika ni vitu gani? Vitu vinavyoharibika ni chochote, nyumba, gari, yani vitu vyote ambavyo vinatengenezeka kwa mikono ya kibinadamu, ambavyo viko nje ya uumbaji wake. Kwa mfano miti, yani ule uumbaji nature, hewa, bahari, mito na kadhalika. Sasa shetani kitu anachokifanya, anapoleta vile vitu machoni pako na kukuonyesha, angalia fulani anacho, angalia fulani ulisoma naye, angalia sasa hivi amepiga hatua, wewe uko hapo hapo unasema Yesu, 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 ya anakusaidia nini? Sasa inamtaka mwanadamu aweze kutambua ya kwamba Mungu hatembei kwenye vitu hivyo, namba 1. Namba 2, haendeshwi na vitu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu havitokani na yeye. Hasa haina maana kwamba ni vibaya, lakini kwa sababu Mungu amempa mwanadamu maarifa. Kwa mfano, tukichukulia Mungu hajaumba mbao wala hajafanya mbao, bali alifanya mti, aliutengeneza mti, aliupanda mti, aliumba mti katika mwanzo kwenye kutengeneza nature. Lakini kutoka kwenye mti huo unaona kuna vitu vingapi vinapatikana? Kumepatikana chakula, kumepatikana dawa, kumepatikana mbao. Mbao hiyo imetoa nini na nini? Mbao hiyo imetoa kiti, mbao hiyo imetoa kitanda, mbao hiyo imetoa meza, mbao hiyo imetoa kabati, mbao hiyo imetoa na mambo kadhaa kadhaa wa kadha wa kadha. Sasa nimetoa tu mfano mmoja. Kwa maana yake ni kwamba vyuma vinayeyushwa, vyuma vinatokana na asili ya Mungu na vitu asilia vya Mungu. Lakini vinapokuja kuumbika kibinadamu kwamba ni chuma, Chuma kinatoa nini na nini? Chuma kinatoa vitu vingi. Sasa tunapozungumza vitu vinavyoharibika, moja kwa moja wacha kwenda kwa shetani na mambo ya zinaa na mambo ya nini, huko usiende. Vitu vinavyoharibika ni moja kwa moja vitu vile ambavyo vimeshapita kwenye process ya ufahamu na akili za kibinadamu, hata kufikia kwenye hatua ya kutokea kitu kinachoonekana kwa macho ya kibinadamu na kupewa jina tofauti na lile la asilia. Kwa sababu kabati huwezi kuiita mti, meza huwezi kuiita mti, imeshapita kwenye process na imeshaondoka kwenye ile hatua ya uasili wake. Sasa tunapozungumzia hayo nature ya Mungu ama ufahamu wetu sisi wanadamu, tunatakiwa kumjua Mungu na kuelewa kwamba mipaka yake inafika wapi. Mipaka yake inafika hapo. Sasa mimi nikikosa kiti cha kukalia, sihitaji kwenda kumuomba Mungu. Nataka unielewe hapo. Sijasema tusiombe, lakini kiti kiko kwenye uwezo wa akili ya kibinadamu. Mungu amempa mwanadamu akili ya kuvumbua kutokana na asili. Vitu vyote ambavyo ni asilia, Mungu amempa mwanadamu akili ya kuweza kuvumbua kutokana na hivyo. Na shetani mwenyewe ndiko huko anakopita. Anatumia vitu asilia vya Mungu kuumba, kuvumbua. Maana shetani hakuondolewa ufahamu wake. Kitu kilichoondolewa kwa shetani ni utukufu tu wa Mungu. Ndio maana mpaka leo ana uwezo wa kuwapa watu. Sasa yeye anaelewa na anatendea kazi hicho. Ndio maana leo anajikusanyia watu wengi kuwachukua na kuwaambia ya kwamba nitakupa hiki. Hata ndio alimchukua Yesu, kisoma Luka 4, kisoma Mathayo 4. Alimchukua Yesu akampeleka, akamwambia haya, geuza mawe haya yawe mkate. Alikuwa anazungumzia asilia, mawe ni asilia. Sasa alikuwa anazungumzia uweza ambao yeye anautumia ili kugeuza vitu asilia, kuvifanya viingie kwenye hatua ya processing, alafu ifikie kwenye hatua nyingine ambapo sasa inakuwa imevuka ile mipaka. Sio kwamba imevuka mipaka ya uweza wa Mungu, bali imevuka ile mipaka ambayo sasa imeingia kwenye mipaka ya akili. Kwamba jiwe, out of jiwe panatokea nini? Out of jiwe panatokea vitu vingi. Watu wanasagasaga mawe, yanatokea nakshi, yanatokea hiki, ni vingi, ni vingi, siwezi kuvizungumza. Out of mawe inatokea nyumba, mtu analala ndani, ni akili. Sasa hapo ndipo sisi kama kanisa tunatakiwa tuelewe mamlaka na uweza umekaa wapi. Shetani anafahamu hicho na anakitumia hicho kuwadanganya nacho wanadamu na kuwafanya wanadamu waweze kumuona kwamba Mungu hawezi na Mungu hawapendi. Wakati ambapo sisi wanadamu tumepewa akili ambaye kwa akili hiyo ndio tunayotakiwa kuitumia ili kuweza kusababisha kilicho asilia kuingia kwenye processing hatua ambazo zitafikisha hiyo hatua ya kutokea kitu ambacho kimetokana na mwanadamu. Sasa leo unakuta mtu analia, Mungu nipe gari, Mungu nipe nyumba, Mungu nipe mume, nipe mume. Sikiliza nikueleze, tunarudi pale pale. Hata kusema kwamba nipe mume, anakupaje mume? Yeye bwana Adamu hakumuomba Mungu kwamba ampe mke, ila Mungu aliona kwamba wakati wa Adamu kuwa na mwenzi umefika, na alimtoa mwenzi wake alikokuweko akamleta mbele yake. Adamu alikuwa amelala usingizi, Adamu hakuwa kwenye maombi, hata akaletewa Hawa. Sasa ukija ukiangalia, tunarudi pale pale, mwanamke ametokana na nini? Na asilia. Asilia ni nini? Ule muujiza ambaye Mungu aliufanya kutoka kwenye mbavu, kuchomoa mbavu ya mtu akatokea mwanamke pale. Hapo ndio mahali Mungu anatenda. Hiyo ndio hatua ya uumbaji wake.
Lakini ikifika kwenye hatua sasa ya production, kuingiza ule uumbaji wa Mungu kwenye kufikia mwisho wa kufikia ile kauli ya Mungu ama statement ya Mungu, mkaongezeke, mzae na mkaongezeke. Mwanadamu akili inatumika hapo. Mwanadamu anafanya nini? Kile alichoweka ndani ya mtu ndicho kitafanya kazi. Mwanamke na mwanamume watakutana. Mbegu ya mwanamume itatoka kule kwake ambaye Mungu aliiachilia, itakuja kwa mwanamke na kiumbe kitaumbika, ataanza kuzaliwa, ataanza kukua ndani ya tumbo la mwanamke. Kazi ya ukuaji sio yetu, bado tunarudi kwenye nature. Mwisho wa kuisha, kazi ya kusukuma yule mtoto atoke. Hakuna mtu hata siku moja aliingia kwenye maombi mtoto akatoka tumboni. Lazima kile ambacho kinachohusu uweza wangu wa kibinadamu ambaye Mungu amenipa, ndio maana akanipa akili, nguvu na ufahamu, lazima vitende kazi. Sasa ujinga, Biblia inasema katika Mithali 6:9, enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi, ndipo muanze kuiendea njia ya ufahamu. Njia ya ufahamu ni ipi Bwana? Ni ile ya kunipa mimi kujua natakiwa kutumia hatua gani kuprocess kilicho asilia ama asili ya Mungu kiweze kuingia kwenye matumizi ya kibinadamu. Sasa hapa tukiangalia tunaona kwamba kwenye birika ile ya Bethzatha kulikuwa na maji ambaye Biblia inasema kwamba malaika alikuwa anakuja anatua pale, akitumbukia kwenye yale maji, watu wanatumbukia kule ndani na uponyaji unafanyika. Lakini kazi ilikuwa inafanyika pale ni nini? Ni mtu aweze kuingia kwenye birika. Lakini tunamwona kuna yule kiwete miaka 38 alikuwa hana uwezo wa kuingia kwenye ile birika. Na katika maisha yetu kuna watu ambaye wamekaa miaka na miaka mpaka wameingia kaburini, hawajakuwa na uwezo wa kuingia kwenye hilo birika. Sasa kuingia kwenye hilo birika linatakiwa akili na ufahamu na uwezo wa kibinadamu, nguvu za kibinadamu ambazo yule kiwete alikuwa hana. Ndio maana alikaa pale mpaka Yesu akaja akamkuta. Sasa Yesu akamshangaa, wewe malaika sana kuja anatumbukia hapa, mbona wengine wanaingia wanapona? Vipofu wasioona wanaingia wanapona, viwete wasioweza kutembea wanaingia wanapona. Wewe ni kiwete pia, kwa nini unashindwa kuingia? Kwa nini usiwaambie hata wenzako wakakushika? Okay, waliolala pale kila mmoja anatafuta namna gani ya kukimbia. Lakini sasa hapo nini kilikuwa kinatakiwa kufanyika? Akili. Atumie akili namna gani ya kuweza kutumbukia kwenye kile birika. Na kwa sababu alikuwa hana akili, na uthibitisho na udhihirisho kwamba akili yake ilikuwa haipo kwenye kuwaza, kuprocess ile hatua ya muujiza mpaka uweze kumfikia ama kuufikia kule muujiza, kwa maana kutengeneza kitu kisichokuwepo kikawepo. Maana sisi ni miungu. Sisi kuumba kwetu sisi wanadamu ni kutokana na akili na ufahamu ambaye Mungu ametupatia ili kutumia vitu asilia kufanya vitu viweze kutokea. Mtu yule anafika mahali Yesu anamtokea, anamuuliza, ehe, haya, yeye anamuuliza habari ya kupona kwake, unataka kuwa mzima? Mstari wa 6 anasema Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi. Yesu alijua kwamba huyu amekwama hapa kwa sababu akili yake ni ndogo. Lakini Yesu anamwambia sasa, Yesu alimwambia, wataka kuwa mzima? Manake hilo ndio lilikuwa swali la Yesu. Wewe unataka kuwa mzima wewe? Kwa manake ni kwamba nikupe ufahamu. Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Sasa swali lilikuwa ni ndio, nataka kuwa mzima, ili Mungu ampe njia. Yeye amekuwa na visababu vingi, unajua, ndio sababu alizokuwa nazo Adamu. Unajua mwanamke ulionipatia ndio ameniingiza hapo na hapo na hapo na hivyo na hivyo na hivyo. Yamkini hata ukombozi ungekuwa rahisi sana kule mwanzo kama Adamu asingeingia kwenye ubishano huo wa kutokuwa na ufahamu na akili. Yamkini angetubu, yamkini angesamehewa. Ni mimi nasema hayo kwa sababu ya hiki ambacho tunachojifunza leo. Sasa yule mgonjwa anajibu, anasema mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Mtu mwingine hushuka mbele yangu. Maana yake watu wanampita, wanavuka, wanaingia. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende zako. Kaona wewe ni ujinga ndio umekusumbua, haya inuka, beba godoro lako, ondoka, tembea, nenda. Sasa unawezekana wewe ndio uliyekaa. Mara yule mtu, Biblia inasema mstari wa 9, Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Sasa kumbe uponyaji ni rahisi. Kumbe haya maisha tunayoyasema ni magumu, ni marahisi, kwa sababu ukitafuta hakuna maisha. Hakuna maisha. Maisha, mimi definition ya maisha nimeipata ni vapor, ni hewa. Na chochote ambacho ni hewa hakina uwezo wa kushindana na mtu. Kwa maana yake ni kwamba maisha hayana uwezo wa kushindana na wewe. Lakini leo tunaona wanadamu tuko ulimwenguni, maisha yanashindana na sisi, hata kutuondoa kwenye mwelekeo wa Mungu. Hata leo watu wako jehanamu, wako kuzimu, wanasubiri kwenda jehanamu. Na sisi tulioko huku duniani bado tuko mbioni, tunakimbilia huko. Watu wengi wanakimbilia huko kutokana na system ya maisha. Lakini niko hapa kusema na wewe leo, kutaka kukuambia katika tafakari hii ambayo Bwana ameiachilia kwetu kupitia Roho yake Mtakatifu, kwamba wewe Mungu amekupa akili, amekupa uwezo, amekupa mamlaka ya kutawala, ya kumiliki, ya kuumba. Amesema ninyi ndinyi miungu. Ninyi ndinyi miungu. Na sisi ndivyo tulivyo. Hakuna mtu anaweza kuiondoa ile nature ya Mungu ndani ya mwanadamu, ambaye ndio imejenga kaliba ama imetengeneza kaliba ya kibinadamu ambayo imekuwa ni tofauti na mnyama, ambaye mnyama hana akili ya kuumba, lakini akili hiyo imewekwa kwa mwanadamu. Akili hiyo imewekwa kwa mwanadamu kiasi ambacho hata yule mnyama mwenyewe unaweza ukamweka pale, umepewa mnyama huyu, Mungu amesema yeye unaweza ukamla. Unamlaje sasa? Unamla akiwa mbichi. Lakini akili Mungu amempa mwanadamu, unaweza ukampika, unaweza ukamchemsha, unaweza ukamchoma, unaweza ukamkausha, vyovyote vile, lakini ukamla. Sasa hiyo inatokana na nani? Nataka Mungu aje akwambie kwamba mpike, pika huyu kuku. Si ni wewe ndio unajua unataka kumpika jamani. Sasa kuna vitu vingine ufahamu wetu na uingie kazini. Ufahamu. Biblia inavyosema, wajinga acheni ujinga mkaishi, mkaendee njia ya ufahamu. Na leo tuondoke katika ujinga na tukaendee njia ya ufahamu ili tuweze kupata kuishi. Tunashindwa kuishi hapa duniani, tunashindwa kuyakabili maisha, tunashindwa kukabiliana na yale yanayotuzunguka mpaka yale yanayotuzunguka yametushinda, kama jinsi ambavyo huyu mtu aliyekaa pale miaka 38, kwamba hali aliyokuwa nayo ilimshinda uwezo yeye, mpaka Yesu akaja anamuuliza swali, bado wewe unataka kuwa mzima? Yeye hata elewi, anasema watu wananipita. Kwa maana yake ufahamu wake ulikuwa mbali sana. Hebu leo na turejeshe ufahamu wetu, akili zetu, ili tuweze kujua kwamba kuna nafasi ya Mungu na kuna nafasi ya mwanadamu. Ile nafasi ya mwanadamu Mungu hawezi kuifanya. Mungu hawezi kuingia jikoni akakupikia chakula. Ni wewe utaingia jikoni. Lakini sasa yote hiyo imevumbulika kibinadamu. Mpaka leo tuna gesi. Gesi inatokana na nini? Asilia. Mpaka leo tuna mkaa, tunapikia chakula, inatokana na nini? Asilia. Tuna umeme, tunapikia chakula, imetokana na nini? Asilia. Ni nani amefanya hayo? Ni mwanadamu. Nani anatakiwa kufanya hayo? Ni wewe. Sasa wewe ingiza ufahamu, ingiza akili yako ndani ya ufahamu ambaye Mungu ameweka kwako, ili hekima yake sasa ndiyo itakayotenda kazi ndani yako kusababisha yale yasiyowezekana yawezekanike. Mungu ni mwaminifu na Mungu anatupenda. Kwa hiyo haijalishi ulikuwa katika hali gani, yamkini ulikatwa mikono ya kiroho, ulikatwa miguu ya kiroho, lakini wacha leo Bwana, uliondolewa macho ya kiroho, wacha Mungu atufungue leo na tuingie katika ufahamu wa kutenda. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, hakika umesema na sisi, na kwa utukufu wako twajiweka wakfu mikononi mwako. Hakika leo umefungua fahamu zangu na fahamu za ndugu zangu kwa namna ya tofauti. Wacha neema yako itoshe kwetu na utukufu wako Bwana, ukatupe neema ya kuweza kufika katika kile kiwango ambacho Bwana umekikusudia. Wacha utukufu wako Bwana ukatuwezeshe kuingia katika nafasi ile ambayo Bwana tutasimama kama sisi miungu ambayo uliotupa. Na ndio ile roho ambayo ilikuwa ndani ya Musa uliposema naye katika Kutoka sura ile ya 7 mstari wa kwanza kwamba unamtuma kwa Farao kuwa kama Mungu pale, kwa sababu ule uweza wa kibinadamu wa kuvumbua, wa kufanya, wa kutenda uliweka ndani yake, hata ndipo alipoweza kuwatoa wale watoto wako katika nchi ile. Ndipo alipoweza kupigana na ile miungu ya Farao hata akawatoa watoto wale. Ee Mungu wangu na Baba yangu, Tuko mbele zako watoto wako leo. Tunaomba hekima yako ikakae ndani yetu leo. Kwanza tukatusamee pia kwa jinsi ambavyo tumeishi miaka yote hiyo, kama huyu aliyekaa miaka 38 tukikosa ufahamu. Leo umekuja kwetu kwa neno hili ukituuliza, mwataka kuwa wazima? Mimi wa kwanza nataka kuwa mzima, mama yule anataka kuwa mzima, na baba yule anataka kuwa mzima. Baba, naomba kafungue fahamu zetu sasa, ili tuweze kujua nini hatupasao kufanya, ili katika kazi za mikono yetu Bwana zikabebe faida katika maisha yetu. Tuondoke kwenye kulialia kila siku, bali tusimame katika kutendea kazi ule ufahamu ambao uliweka ndani yetu, na Bwana tukapate kuishi katika nchi hii ya walio hai, tukiuona wema wako na wema wako ukituzunguka katika nchi hii ya walio hai. Kwa utukufu wako Baba, tunajiweka wakfu tukijitisha chini ya mkono wako ulio hodari, na ni katika jina lako Kristo Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Mungu atubariki.